But remain standing. Nitawapatia nafasi. Let me climatize. Nimesema asubuhi kwa mapema ile ibada ya soaking. Wamama ambao wako Creche mnanisikia? Wamama wa Creche, hebu nifanyie hivyo. Amen. Mungu awabariki sana kwa kazi ile mnafanya pale. We appreciate you. Na mwaka huu nimeomba kuna wengine watakuja kwa hiyo kanisa. Amen. So nilikuwa nasema in the morning kwa soaking hour kuna kitu ambacho Mungu amekuwa akiweka kwa moyo wangu na nikaitangaza pale. Na ni vizuri tena niseme kwa ibada hii yetu ya pili, niseme ya kwamba nimekuombea ya kwamba by the time we are done with this week ambao Mungu ametupatia, each one of us will be a carrier of a testimony. You will have a testimony. Na huo ushuhuda utakuwa ukimuinua Jehova, because it's only God ambaye atakuwa amefanya hiyo. So believe it and be a partaker. By the end of the week, I'll have a testimony. Some of you watakuwa na multiple testimonies. Amen. Watu wa sound, simsaidie tu kidogo, ni mniongezee tu kidogo tu. Nataka kuongea pole pole nipate energy ya Riamote. So end of the week, everyone a testimony. Kwa hivyo jirani yako mwangalie, mwambie Sunday you'll have a testimony. Sunday mimi nitakuwa na ushuhuda. Amen. Na nyinyi? Everybody, everybody. Tutavaa uniform moja, uniform ya ushuhuda. Everybody, everybody. Uniform gani? Ushuhuda. Because our God is real. We cannot appear before the king and remain the same. Lazima kuwe na kitu Baba atafanya kwa maisha yetu. Amen. So thank you so much, lovely team. Let me spare your energy for Riamote. Kwa ibada ya kwanza, okay. Kwa ibada ya kwanza tumesoma maandiko katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 8 and verse number 3 ambayo imesema ya kwamba do not be in a hurry to do what? To leave the king's presence. Then tukaingia ndani kidogo tukajiuliza who is the king? Tukasoma kitabu cha Ufunuo na tukaona ya kwamba Jesus is the King of all kings. Na pia tukaona he is the Lord of all lords. Sasa tukaanza kujiuliza, what is this that is available in his presence? Unakumbuka hiyo story, wale ambao mmekuwa nao sisi ibada ya kwanza, what is available in his presence? Na tukapeana 8 points ambazo nazisema tu kwa haraka sana, alafu niongee tu ya number 9. Na I'm just dealing with one, which is number 9, and then I'm done. Number 1, let's all read kama uko na notes zako. Number 1. Aya, tangaza, tangaza, tangaza. Number 1. The number 2, justice. Number 3, restoration. Number 4, rewarding. Number 5, an open check. Number 6, healing. Okay, number 7. Number 8, silver and gold. Tukasema hakuna recovery without a discovery. Kwa hivyo tukasema wakati umediscover, you qualify for recovery. And we shall recover. I want to talk about one ambao sikuitaja, which is number 9, ambayo itaform basis ya The short word ambayo ninashare na sisi siku ya leo. In the presence of God, kuna kitu chingine kinapatikana. There's a man in the Bible anaitwa Solomon. You remember Solomon? Solomon, kuna wakati alitingiza mbingu kwa sadaka yake. Ile sadaka alitoa is in thousands. Ile sacrifice alitoa was in thousands. Mpaka madhabahu ikakaa kichinjio. Heaven ikaguzwa na lile jambo, Baba Tom. Because heaven haikuwa no, imeona mtu mwingine amefanya vitu kama hizo. Bible inasema the same night God appeared to the man ambaye anaitwa Solomon. Na Mungu akampatia an open check. An open check iko na jina yake na iko signed. The only thing ambayo ilikuwa ina miss are figures. Na Mungu akamuuliza ule jamaa, ask of anything. Si unakumbuka? Ask of anything. Baba Tom, ungeitisha nini? Eh? Sawa, sawa. Utaambia Millicent. Millicent, ungeitisha nini? Utaambia Baba Tom. Ask of anything. Anything. I'm sure kuna watu wangesema, si unipatie pesa ya kwenda holiday Dubai. Wengine wangesema, I've always heard kuna mahali kunaitwa Loitoktok, si unipatie pesa niende Loitoktok. And wherever. But this man, Kevin, alisema, I need wisdom. I need wisdom. To cut the long story short, maana hiyo sio nataka kudwell nayo. God supplied wisdom to the man. God supplied wisdom to the man. Na ule mzee akawa wise mpaka fame yake ikawa international. Unajua kuna wisdom ya kijiji na kuna wisdom ya county na kuna wisdom national. Lakini huyu alikuwa na wisdom that is international. Mpaka kukawa na dada moja ambaye alikuwa anajulikana kutoka Ethiopia. Alikuwa anaitwa Queen of, ati wapande mnasema nini? Queen of Sheba. Yule mama akaja na utajiri kwa sababu ya wisdom ambayo amesikia kutoka this man. Lakini wakati amefika, ushuhuda ukabadilika. Akasema kile nimeona hata ni zaidi ya story ile nilikuwa nimesikia. This man, courtesy of wisdom, alifanya dhahabu na fedha ziwe common stones in Jerusalem. Common, not uncommon. Common stones in Jerusalem. Aliomba wisdom. So in the presence of the king, wisdom is available. So number 9, wisdom is available. Katika uwepo wa mfalme. Na hapo ndio tunasema don't be in a hurry to leave the king's presence. Because katika uwepo wa mfalme hekima inapatikana. Na Yakobo akazungumza akasema ya kwamba yeyote yule ambaye ako na ukosefu wa hekima Na akaweza kumwomba Jehova ambaye anapeana hekima. So wisdom is available in God. I want to present it in a slightly different way. Let's quickly turn our Bibles in the book of Job 39. Ayubu 39. Ayubu 39. Tusome mstari wa 17. 39 mstari wa 17. 17. Job 39:17, kindly. Kindly, kindly. Ile ninaona saa hii naona goats. And I don't want to talk about goats today. Do you know when the mountain goats give birth? Okay, Bible inasema hivi. Aya, tusome wote pamoja. That line only. One to go. For God did not endow her with wisdom or give her a share of good sense. Hakupewa hekima ama good sense. So the question is, mnyama gani huyu? We will see that in verse number 13. Tusome mpaka verse number 18. Nitasoma kwa Kiingereza, alafu tusome kwa Kiswahili. I say a few things and then we'll get something that would help us for the day. The wings of the ostrich flap joyfully. How is flap ni aje? Okay. The wings of the ostrich flap joyfully, though they cannot compare with the wings and feathers of the stork. Tuendelee. The ostrich, she lays her eggs on the ground and lets them warm in the sun, unmindful that a foot may crush them, that some wild animal may trample them. She treats her young harshly, as if they were not hers. She cares not that her labor was in vain. Why is she behaving like that? Why is she behaving like that? For God did not endow her with wisdom or give her a sense. I mean, give her a share of good sense. Haya. But again, there's something else here, verse number 18. Yet, when she spreads her feathers to run, she laughs at horse and rider. There's something here that I want us to see. But like, wacha kwanza tusome kwa Kiswahili tupate tu vizuri, flow iko poa. Unifuate, it will be a short sermon, a short ministration. Lakini ningekuomba unifuate ili uelewe kile naenda kuzungumzia. Haya, tusome kwa Kiswahili kama utapata Kiswahili, watu wa media, tusome kuanzia mstari wa 13. Wale wako na Bible ya mother tongue, ukisoma tena kwa mother tongue yako, it will even sound better. It will even sound better. But I'm not asking you to some saa hii. Ukienda nyumbani soma kwa mother tongue. Millicent, kwa mother tongue. Hii sio Kiswahili ukweli. Ama inakuja? In my Bible, kwa Kiswahili, kwa Bible yangu sina. Aha. Haya, inasema buni kai hupigapiga mabawa yake kwa furaha, lakini hawezi kulinga, eh? Oh, okay. We. Wacha nianze tena. Buni hupigapiga mabawa yake kwa furaha, lakini hayawezi kulinganishwa na mabawa na manyoya Ya kasongo. Ya korongo, ya korongo. Haya, twende hiyo nyingine. Haya, verse 14. Huyataga mayai yake juu ya ardhi. Huyataga mayai yake juu ya ardhi. Sio kwa nest, juu ya ardhi. Na kuyaacha yapate joto mchangani. Kama kuna ndege ambaye anajulikana kuwa irresponsible, ni ostrich. Ni ostrich. Ukiona ostrich mmoja, ujue huyo amesurvive so many challenges. Because many of them, they never be. Haya, tuendelee. Haya, bila kujali kuwa mguu waweza kuyaponda, kwamba baadhi ya wanyama wa porini wanaweza kuyakanyaga. Yeye huyafanyia makida yake ukatili, kama vile sio yake. Makida ni watoto wake, chick, vifaranga vya buni. Buni ni ostrich. Hajali kwamba taabu yake inaweza ikawa bure. Haya, next. Kwa kuwa Mungu hakumjalia hekima wala hakumpa fungu la akili njema. Hey, this is nice. Lakini akujuapo we. Eh? Si ni akujuapo? Akujapo. Si ndio ninasoma? Akujuapo. Akujuapo. Oh, akujuapo. Oh, akikujua. Okay. Okay. Akujuapo mabawa yake kukimbia humcheka farasi pamoja na yeye aliyempanda. Amen. Hiyo ni kizungumkuti kali, lakini tutajaribu. Hesabu zinasema ya kwamba kati ya mayai 10 ya buni, kati ya mayai 10 ya ostrich, only one in a hatch. Kati ya mayai 10, yani uchukue mayai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Ukigojea vifaranga kati ya 10 utapata 1. 1. Hiyo ni kumaanisha success rate ama hatching rate in terms of percentage itakuwa ni 10%. Is it 10%? Si ni 10%? So 10%. Tarakimu pia zinasema hivi, huyo mmoja ambaye amesurvive kwa 10, only 15% wa hao anafikisha birthday ya mwaka moja. Only birthday ya mwaka moja. So chance ya kifaranga wa ostrich kusurvive inakuanga very minimal. Very minimal. But the ostrich ambao tunazungumzia, wakati ameanza kukimbia, akujuapo mabawa, si ndio tumesema? Akujuapo mabawa anamcheka farasi na yule ambaye ako juu yake. But verse 17 inaonyesha the reason why the ostrich ana behave na namna hivyo, because kuna kitu ana lack. Kuna kitu hakupewa na Mungu na inaitwa wisdom. Hakupewa wisdom na Mungu. Hivi kwamba watoto wake wengi Hawafaulu. Watoto wa ostrich wengi hawafaulu. Kwa nini? Sio kwamba hawakuzaliwa. No. The reason why watoto wengi wa ostrich they don't survive ni kwa sababu ostrich hana wisdom. Na ni kunyimwa alinyimwa wisdom. Kwa hivyo ostrich akipewa wisdom, what will happen? Many of the young ones of the ostrich will survive. So the young ones, the survival of the young ones is a product of wisdom of the mother. Oh God, oh God, oh God. Ninahubiri sasa, nimeanza kuhubiri. The survival of the young ones is a product of the wisdom of the mother. Okay. Sahi, we are just talking about the ostrich. But this ostrich ni mfano tu ambao tunatumia kuelewa maandiko. Ni mfano tunatumia tu tuelewe maandiko. Do you know ya kwamba sisi kama watu tukiwa hatuna wisdom, our young ones will also not survive. Sasa nimeanza kuhubiri. Our young ones will not survive. What is our young ones? Our young ones are things that are of importance to us. Vitu ambavyo tuliumbwa nazo, lakini lazima tuzizae ndio ziishi na zikae. Lakini wisdom inahitajika for their survival. Wisdom is needed for their survival. Kuna 5 things ambazo naenda kuzungumzia ambazo ni za maana sana kwa kila mtu ambaye anaitwa mtu. 5 things ambazo ni za maana sana ambazo we need to ask God for wisdom. Katika uwepo wa mfalme tuitishe wisdom ili tujue jinsi ya kutunza vitu tano ambazo Mungu ameweka kwa mikono yetu. Vitu tano ambazo Mungu ameweka kwa mikono yetu. Hekima ya kutunza kile ambacho Mungu amekiweka kwa mikono yetu. Naomba kusiwe na yeyote in our midst ambaye kuna mayai ambayo Mungu ameweka kwa mikono yako lakini unaiwacha kwa mchanga. Kusiwe na yeyote ambaye amepewa mayai na Jehova lakini hayatunzi. Ile hali ya kutotunza ni kunyima uhai wa kile ambacho kinaenda kuzaliwa. Kile ambacho kitatusaidia kuona ya kwamba kile ambacho tumekizaa kinaendelea na kuishi na kufaulu ni katika hali ya application ya kitu moja inaitwa wisdom according to this text. Now wisdom is available in the presence of the king. I say wisdom is available in the presence of the king. So 5 things. Na nitazisema tu kwa haraka sana. Kitu cha kwanza that we must guard dearly. Wengine wanasema jealously. Wengine wanasema passionately. Isiwahi chukuliwa kwa mikono yako. Number 1, your personal relationship with God. Your personal relationship with God. Tunasema tusiwahi kubali ya kwamba kuna kitu kitaingia kati yangu na uhusiano wangu na Mungu. Hiyo ni mayai ambayo inahitaji kutunzwa, na tutaitunza courtesy ya wisdom. Guard your relationship with God. Fight for it.
Wakati mwili imekuja na kusema ya kwamba itaingilia uhusiano wako na Mungu, you better suppress your body, but not to suppress the relationship. Number two. Number two. Hii tena ni mayai nyingine. Yes, mayai ya kwanza ni relationship yetu na Mungu. Number two is your family. Family. Fight for your family. Stand for your family. Kneel down for your family. Familia kwa mikono yako ni kama mayai Mungu amekuaminia hivi. Don't break those eggs by yourself. There are people who are so busy breaking those eggs. Your spouse, your children, hiyo ni mayai hivi. Take care of those eggs. May the Lord supply wisdom to know how to manage those eggs. Amina ni kidogo. Haya, wacha niseme tena. May the Lord supply wisdom so that we can be able to know how to take care of these eggs. Wazee wote ambao kwa mkutano huu, make sure ya kwamba mayai yote ambao Mungu amekupatia utaifikisha mbinguni. Ai, ai, ai. Haya, wamama wote, ile mayai Mungu amekupatia in the name of the family, make sure unazifikisha mbinguni. Sio tu mtoto asome vizuri, hapana, asome vizuri ni vizuri, apate kazi vizuri ni vizuri, aoe vizuri ni vizuri, lakini pia aende mbinguni. Tulikutana na mzee mmoja, I think my wife was there. Right now he's probably 75 approaching 80. Wameoana for many years, wameoana for many years. Na wakati tulikuwa tumeketi naye tukimuuliza maisha iko namna gani, akasema yeye ametoka kwa level ya kuulizana kama watakaa milele na bibi yake. Hiyo ametoka, I mean, kukaa dunia. Okay. Slow down, Pastor Mbugua. Slow down, slow down. Okay. So akatuambia ya kwamba saa hii the issue for him is not about that they are going to separate. No, no, that's not an issue for him. Ile swali anaomba na kile anaomba sana kwa moyo wake ni kwamba afikishe bibi yake mbinguni. And I felt like that was really nice. Ama je, Millicent? Afike wapi? Afike mbinguni. Familia ni mayai Mungu ameweka kwa mikono yako. Wengine hapo wako na mayai 5. Wengine wako na ngapi? 2. Wengine ni 1. Your family, the size of your family ni kama mayai iko kwa mikono yako, usiachilie. Inaweza kanyangwa, inaweza vunjwa, iko kwa hatari. Attacks are so many. Guard those eggs. And the only way is to ask God for wisdom. Wisdom. I say wisdom. Wisdom. Wisdom ya kuishi na huyo mzee. Eh? Maana huyo ndiye mzee alifanya utoroke kwenu. Ha? Some of you mlikuwa mmeenda kuchukua maziwa. Mpaka saa hii haujawahi rudisha maziwa. Huyo mzee, like a gentleman, I remember many years ago, sijui kama Njaga nakumbuka. Many, many years ago, there was a gentleman, I think my wife would remember. Yani jamaa hapa church, akawa msichana mdogo. Msichana alikuwa nafikiri 15 years. Sitataja jina yake for security reasons. Na akaja niambia, pastor, mimi nimemuoa. Nikamwambia hapana, huyu ni mtoto. Hii ni child abuse. Hii marriage haitakikani kama hii. Ule msichana ninatetea, akaniambia pastor, silali. Kama sina huyu silali. Fast forward, that gentleman now has married so many women, I have lost count. I have lost count. So huyo mzee ambao mko na yeye, let me tell you, there's no better man than the man you have. Wadada wametingiza kichwa. Wametingiza kichwa. The only reason you think that the other man is better is because hakai kwako. Ukipewa 2 nights, utatoroka usiku.
Okay, ukipewa 2 days, wacha niondoe night. 2 days. 2 days. You will run. But all the same, there's something about huwa nasema. Unajua kuna watu wanasema sijui hii inakaa namna hivi, inakaa hivi. Life, and Bishop Gatu alituambia hivyo, and I love what Bishop Gatu said. Ukiona bibi yako anakupeleka juu, eh? We kubali tu kwenda juu. Alafu umpangie siku ile hata wewe unampeleka juu. Muwe mnapelekana juu, mnapelekana juu, mnapelekana chini, mnakaa katikati and moves on. What I'm talking about, tuchunge mayai. Tuchunge nini? Tuchunge mayai ambayo inaitwa familia. Kama unakubaliana na mimi fanya hivi, sema thank you Jesus. Ongezea tena thank you Jesus. Hiyo ni mayai ambayo imelengwa to be attacked. Your children wako kwa zoom ya shetani, anataka kuwamaliza. Linda mayai. Linda mayai. I love the way my wife would do when our boys were small. Angekuwa anaamka usiku kabisa. Anaenda anaombea wale watoto usiku. Wakija na bag zao from school, they don't know that maybe they are only getting it today. My wife would do a search on those bags to check kama kuna anything foreign is being introduced in their lives. Maybe Joshua na Bogu anasikia saa hii. But we have a responsibility to guard hiyo mayai. Tuifikishe mbinguni. Hatuwezi kusimama mahali na tuseme ati hao watoto tumeachia dunia. Watoto wa nani? Watoto hawakuwa wa dunia. Walikuwa ni wako. Ai. Hii amina leo. Bona si mnisaidie tu nihubiri haraka ndio niende Riamote, maana lazima tushike hii kitu. Mimi nimeomba ukweli. Nimeomba na nasikia kile ninaomba nahubiri niko na breakthrough. Ni vile nasikia kama mnaniwekea wall. Nasikia ni kama niwekea ukuta. Mimi kile nasema tukae watu ambao sio kama ostrich. Mayai ni yako. Mayai tunzwe. Mwingine anasema pastor, hapana, mayai ilikuja na ajali. Ajali haifanyiki hapo. That's not an accident. Mayai ifanye nini? Amen. Number 3. Acha nione kama niko na time. Ai. Number 3. Kila kingine ambacho tunahitaji ni mayai Mungu ameweka kwa mikono yetu ni huduma, ministry. Ile huduma, ile karama ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako, do not take it lightly. Hiyo ni mayai Mungu ameweka kwa mkono wako, tunza. Tunza. Na unapohudumu, hudumu kwa kunyenyekea. Kama wewe ni wa kwaya, hiyo ni mayai Mungu ameweka kwa moyo wako. Tuhudumu kwa kunyenyekea. Tuhudumu kwa kupenda. Tujitolee extra. Many years ago, maybe, I don't know whether Agi, I told you this. Many years ago, I used to be a very stressed man. Very stressed. There was a time when we were beginning not the second service, when we were beginning what we call the midweek service. My wife remembers that. Many years ago. Na tulikuwa tumeita Bishop Kefas Wango, ndiye alikuwa anakuja kuanzisha hiyo mkutano. That time, the people who are supposed to help me na mambo ya praise and worship, mhubiri amefika, lakini wao hawajafika. Ilibidi nitoke pale kwa barabara kuangalia sideways na kupiga simu wakuje. Then there was one daughter ambaye alinipata pale kwa barabara. Akaniambia, "Pastor, what are you doing here?" Na nikamwambia natafuta keyboardist. Amechelewa. Natafuta watu wa kuimba, wamechelewa. Akaniambia, "Pastor, this is your last day ya kusikia pain na stress ya mambo in praise and worship. I will offer myself to support you."
And that lady, when she went to be with the Lord, wale ambao tukuja kwa mazishi, I said a general has left. Alikuwa anaitwa Mama Eva. A general has left. Of course, now I don't have that stress, Agi. Thank you so much. God bless you so much. Huduma ambayo unapewa, wacha uifanye in a way utaondolea wengine stress. Huduma ni mayai. Siwezi kulinga ati mimi ni pastor hapa. Sasa nalingia nani? Upasta ni kupewa. Upasta ni kupewa. Na kwanza kazi ya pastor ni gumu. Sometimes I'm fasting when you are eating. Ni gumu. Some of you, you come to me crying and I take your tears. It's not easy. But sina, I mean, lazima nitunze huduma. Asimwambie jirani, tunza huduma ni mayai. Katika hali ya kutunza, inapata joto, inazidi kupanuka na kuongezeka. Number 4, there are only 5 and then I'm done. Kitu kingine ambacho ni mayai Mungu ameweka kwa moyo wako na kwa mikono yako ni afya yako. Take care of your health. Take care of your health. Take care of your health. And especially wakati umeanza kufika miaka 40. Take care of your health. Wangapi hapa wamefikisha miaka 40? Mikono ya moyo juu, mikono ya mioyo juu, mikono ya mioyo juu. Ukianza kufika 40, unajua watu wanasema life begins at 40 because there's a big shift kwa mwili. There's a big shift kwa mwili. Punguza chumvi, haikusaidii. Wazee wale ambao mnakula nyama choma na chumvi umewekewa pale, unakula kanyama moja na chumvi pale, weka, piga marufuku. Ati pastor uko na wivu. Mimi sio wivu. Wivu gani? Kuna vitu zingine ambazo tunafanya, they are psychological. Ati mayai ya kuchemsha lazima uweke chumvi. Who told you? It's psychological. I've said again and again, tea is more sweet without sugar. Ati pastor ni pesa hauna ya sukari. It's okay, it's okay, it's okay. Some of you mnaniambia, Pastor, live your own life, wachana na mimi. No, I have to take care. I'm a pastor. I'm a pastor. Because kuna huduma ndani yako na hiyo chumvi nyingi unakula itakuzuilia kufanya huduma vizuri. Amen. Nilisema siku nyingine pale juu kwa maombi ya kwamba many times tunapatia mbuzi vitu mzuri kutuliko. I talk for another day. Number 4 ya mwisho, number 5 ya mwisho. Your economy, uchumi wako. Uchumi wako. Uchumi wako ni kumaanisha ile biashara Mungu amekupatia itunze. Ile kazi Mungu amekupatia itunze. Wacha kuilaani. Kuna watu wanalaani biashara zao asubuhi na mapema na wanataka biashara iwapatie faida. Biashara iko na masikio. Biashara iko na masikio. Ukilaani asubuhi, jioni itakuonyesha imelaaniwa. Inua mkono mmoja, sema nitatunza. Baba, supply hekima. Ongezea tena, Baba, supply hekima. Nitatunza chochote utaweka kwa mikono yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka kuomba na tithers, please. Tithers, kindly be upstanding. Wenye fungu la kumi wasimame kwa miguu yao. So asanteni wa mama wale wako pale kwa creche, mnatunza mayai. Mungu awabariki sana. Amen. Thank you so much, tithers. Thank you, thank you, thank you. God bless you. God bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba ya kwamba ukaweza kuwabariki watoto wako ambao wamesimama na kutangaza ya kwamba ile support uliwaletea imefika na ile address ulitumia is a working address. Siku ya leo wanatoa receipt Ya kusema ya kwamba kweli kabisa Jehova umewabariki. Wamekuja na fungu la kumi na ile imebaki, tunaomba ya kwamba ibarikiwe na kupitia the 90% wacha ikaweze kutimiza mahitaji ambayo yanahitajika ya kimsingi katika zile familia. Tunapokea na tunazitakasa kwa sababu ya kazi yako. In Jesus name.